Ilivyo taasisi zingine lazima ziwe zina malengo na focus. Kama ulivyosema kweli mama lishe wako wengi sana. Wako wengi sana. Lakini sisi kutokana na foundation kutimiza malengo tumefuata mama lishe ambao wako chini ya masoko ya tuseme mradi ni wa Tanzania nzima, lakini lazima muanze hatua. So charity begins at home, tumeanza Dar es Salaam na tunalenga masoko. Ukiangalia masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yako chini ya manispaa zetu, kuna sehemu zimetengwa za mama lishe. Kwa nini wale? Kwa sababu mradi ni endelevu. Ukisema mchukue mama lishe wa kituoni pale, kesho unaweza ukaenda usimkute. Na unasema unataka umpe elimu ya ujasiriamali, unataka umwezeshe apate mikopo. Kwa hiyo tumegusa wale ambao wako kwenye maeneo rasmi na tunaweza kuwasiliana kila siku na kuendelea kufuatiliana na kujua mradi unapata manufaa kiasi gani kwao.
Asante dada Basila.
Asante na wewe pia.
Kama wewe ni mjasiriamali hasa mama lishe, uko maeneo ambayo sio rasmi, na kushauri tu jivute, nenda sokoni, utakutana na dada Basila Mwanukuzi na atakusaidia kupitia foundation yake. Mimi naitwa Lati Latty.